Kuzindua ni kuombea mkanda. Sasa ni kazi kubwa ambayo inatakiwa tuifanye. Mzee Kira uko wapi? Naona mzee Mabere ameshafika. Ametoka. Jamani, kwa wageni wetu Mtoni tuna wazee wa kanisa wanne. Huyu ni mzee wetu wa kwanza, mzee Mabere Mtwale. Tunaye mzee Jacob Kira, tunaye mzee Ayubu Matiko yuko safari, na tunaye mzee Kajeno Barabungwa naye yuko safari. Sasa tena kwa taarifa, jana niliongea naye, anasema mzee, sio kama naye, anasema familia yake wanakuja sasa. Nafikiri weekend hii watakuwa wamefika. Yeye atabaki kidogo kule kumalizia yale mambo mnayafahamu, lakini anasema Mungu amefanya mambo makubwa. Barikiwe sana. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, Mungu uliyetuumba ukatupa nafasi ya juu kuliko viumbe vingine, ukatuwekea sauti nzuri za kueneza neno lako kwa nyimbo. Asubuhi ya leo, Mungu wetu, tunaleta kazi ya sauti zetu. Haya ni maneno tu machache ya sauti zetu na mlio wa vyombo, lakini Mungu wetu ni kazi yako. Uibariki, iguse mioyo ya watu, ifanye kazi yako hapa na hata mwisho wa dunia. Bariki kwaya ya Mtoni, uwashindie Baba, uwape nguvu, uwape njozi, na walimu uwape uwezo wa kuendelea kutunga nyimbo ambazo zitafika mbali nikieneza neno lako. Bariki na waimbaji wengine, kwaya ya vijana Mtoni, kwaya ya kike ambayo iko hapa, na waimbaji wengine walioko miongoni mwetu ambao wamekuja, na washiriki wote. Mungu wetu utubariki. Bariki programu hii, kanda hii iwe kanda ya kiinjilisti. Ndio ombi letu kwa jina la Yesu, amen.
Jamani, tuseme amina kubwa. Yeah, asante. Tumeizindua rasmi DVD yetu. Ni Santuri Mwonekano hii ikiwa ina jina zuri kabisa, Maisha Yana Thamani Gani? Lakini pale chini kuna uniform hiyo nzuri kabisa wakiwa wamepiga picha hiyo nzuri hapo kama mnavyoiona. Jamani, DVD yetu tumeizindua rasmi. Amina. Basi nikushukuru sana. Na kumbuka ulikuwa mzee wa kanisa mwaka jana, kwa hiyo sina budi kuendelea kukuita mzee wa kanisa. Basi ubarikiwe sana mzee wa kanisa. Jamani, utaratibu wetu utakuwa ni kama ifuatavyo, na hatutochukua muda sana. Niombe, natamani tuchukue nusu saa tu, simseme amina. Japo najua matumbo hayajakaa vizuri, lakini natamani tuchukue nusu saa tumalize hili jambo. Ngoja niwaeleze, tumekuja kuwachangia marafiki zetu hawa Mtoni katika tukio lao hili muhimu kabisa, lakini bila shaka Mungu ametubariki, si ndio jamani? Tusichukue jambo likawa refu sana, natamani tufanye kitu tumefocus kupata shilingi milioni 5 za Kitanzania, simseme amina. Ni ndogo hiyo. Kuna mtu kaniangalia akasema mimi nitatoa yoyote. Nimeona kwa sura zimekaa vizuri kabisa kwa kutuchangia hii na jambo likamalizika kwa haraka.
Basi tusichukue muda, niombe Keko, hebu kimbieni hapa mtupatie wimbo mmoja kwanza.